Rent ni mimi, kila kitu. Wewe hata una adabu.
Usimpige. Usimpige.
Mpige.
Mimi ninakupa chakula ya Mwenyezi Mungu.
Huyu anafaa apigwe. Chakula pesa yangu.
Wewe hata heshima hautanigeuzia hii story ujue.
Kwa ile heshima, mimi nilikuwa nakupenda.
Imagine, imagine.
Hautanigeuzia hii story.
Anakugeuzia huyu.
Magdalene, Magdalene, be pastor, imagine.
Usinigeuzie hii story wewe. Na usifanye
Mimi nilikuwa nakupenda.
Natuma pesa.
nikuwekelee mkono na sijawahi kuwekelea.
Mimi ile mapenzi nilikupenda, nilikuwa na shikilia kila kitu.
Hakuna upendo hapo wakati ulikuwa
Lakini sasa wewe umeamua kusikiza hawa wawili ukaniacha.
wewe hata boma yenyewe uliniachia. After hizo vitu zote ambazo umenipitishia bado unaongelelea maombi.
Vitu gani tena jamani? Ah, mke wangu jamani, vitu gani?
Kusema ukweli huyu mtu simtambui tena mimi. Huyu hata sijui ni nani ako mbele zangu huyu.
Hizi ni nini?
Manguo.
Nilikununulia nguo ziko wapi? Nilikununulia nguo ziko wapi mpya? Unafanya nini hapa hivi?
Naosha manguo.
Tangu manguo.
Unaosha manguo?
Hizi ni nguo zako na za mama.
Eh.
Hizi manguo unaona unafaa kuosha?
Hizi zote, hizi zote.
Hizi manguo zote huyu mtu anaosha.
Unafaa kuosha hizi manguo?
Unaosha mpaka carpet.
Hapana.
Nani amekwambia kufua?
Eh.
Nani amekwambia kufua?
Mom.
Mama ndo amekwambia ufue.
Eh.
Ni nguo pekee yako unaosha ama kuna kitu kingine unaosha kwa unafanya kazi nyingine unafanya kwa nyumba?
Naosha hadi ndo naoshanga mavyombo.
Vyombo ziko wapi?
Napanguza.
Oh my God.
Mpaka sufuria.
Hey, hizi vyombo zote.
Jesus.
Unaona Mary, mpaka sufuria.
Hey. Sandra.
Kando na vyombo unafanya kazi gani hapa?
Eh?
Kando na vyombo unafanya kazi gani nyingine?
Naosha manguo napanguza nyumba.
Unapaka nyumba, hii nyumba yote. Rooms zote wewe unafanya. Aje. Una defend. Weka hapo na malizana na
Sandra.
kanisa yako. Kanisa yangu. Wote wewe simama hapo, simama hapo.
Hapana. Asivyo baba nani?
Nataka nenda malizana na wewe.
Bwana, asivyo.
Kanisa yangu. Pale nimekutoa.
Asivyo bwana.
Nikwambie uko na
Hakuna jirani.
Hapa nasema hii ni wito.
Maria yuko rafiki yako. Maria yuko.
Mbona kunipigia simu na wewe ni mgonjwa?
Mbona ukukia Mary?
Na Mary, wewe mbona ulimwambia pasta amekuja? Mbona ulimwambia pasta amekuja?
Mary ni rafiki yangu, watoka nitoke.
Toka nitoke.
Wewe ungeambia Mary.
There is a hidden agenda. I'm telling you, man, go to hell.
Hakuna ile una siri uko siri.
Pastor ni
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu hapa tumemalizana mwisho tukisema kwamba tunatafutana na Pastor na Sandra, lakini sasa hapa tunaona Pastor amefika. Tulikuwa tumekaa kaa hivi tukingoja Sandra, tunaona hajafika. Hatutamngoja sana, labda kama ataingia, kama tutakuwa tumeendelea kuongea moja mbili hivi itakuwa ni sawa. Hapa tuko na Pastor, tunataka tujue vile tunazungumza hii maneno ambayo ilifanyika hapo jana na tuone venye inaisha. Kwa heshima zake naona amefika hapa. Wacha tuzungumze na yeye kidogo. Pastor, uko aje?
Niko salama.
Uko salama?
Ndio.
Asante sana kufika. Yeah.
Yeah.
Pastor, hapa hivi tuko kwa ajili ya maneno ambayo ilifanyika jana pale kwa nyumba ya Omondi. Ndio imetuleta, ndio imetukalisha hapa bado. Ni meeting ambayo bado inaendelea na kuna watu wenye wajaridhika na vitu ambayo ilifanyika jana. Mke wako ako hapa, nadhani umemuona.
Ndio, kwanza nimekasirika sana.
Mary.
Mbona mke wangu ako hapa? Mngefahamu niambie kwanza mke wangu yuko hapa ndio nikuje. Lakini sasa nimeamua tu acha tuendelee kwa sababu mmeshaniita.
Mke wa
Nataka tu nijue mbona mnaniita na nilikuwa kanisani naomba. Mimi nilikuwa kanisani nashukuru Mungu kwa kipaji cha afya. Ndio.
Kwa hivyo umetoka kanisani ukikuja hapa?
Ndio, nilikuwa kanisani.
Okay, unajua mke wako hapa ameleta malalamishi akisema kwamba jana hukulala nyumbani. Baada ya kuguzia maneno ambayo ilifanyika pale jana, aliyaona waliweka kwa group ambayo mnakuanga kanisani, iliwekwa kwa group na kila mtu akaweza kutazama, washirika nani, hata yeye pia akaweza kuona. Na baada ya kuona ulirudi nyumbani akikuuliza, ukakuwa tofauti kidogo na hivyo uliondoka kwa nyumba ukaenda. Hakujua ulilala wapi, kumwambia kwamba ulilala wapi. Amekuja hapa akilalamika, angeweza kupenda kujua ulilala wapi.
Ah, kwanza mimi nilala kanisani. Na kwanza umeniambia kwanza kuna vitu ameweka kwa group.
Kuna hizo video ambazo hizo vitu ambazo zilifanyika jana ni vitu zilienda viral. Washirika walijua, bibi yako hapa alijua. Ukienda nyumbani alikuuliza, alikuambia amejua namna gani yeye.
Kwanza hiyo ndio imenishtua kwa sababu kitu nilijua mke wangu nilitoka nyumbani nikimwambia ninaenda kanisani kuomba na naenda kuhubiria wale ambao ni wagonjwa, tukiwaponya, tukiwapa baraka zake Mwenyezi Mungu. Kama kuna video ambayo imemkasirisha ni kama watu wameongeza vitu juu yake, kwa sababu mimi mke wangu anajua mimi ni mtakatifu na mimi ni nashukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Pasta, uko na uhakika kwamba ukitoka kwa nyumba uliambia bibi yako kwamba unaenda kanisani kuomba?
Ndio nilimwambia kwanza, hata yeye ndiye aliniambia ati hawezi enda na mimi kwa sababu alikuwa na majukumu mengine. Kwa hivyo mimi niendelee tu na safari, kwa sababu Mungu ndiye ametupa baraka, Lakini hawezi fanya.
Kama ungemwambia hivyo, sijaona kama ukikuja hapa umekuwa in good terms, hata ungemsalimia vizuri, lakini sijaona kama umesalimiana vizuri. Labda yeye tumpe nafasi aweze kutuambia ukweli kama ulimuelezea hiyo kitu akitoka, si ndio? Sawa sawa.
Haya, sawa.
Yeah, so be pastor. Hapa pastor anasema kwamba yakitoka alikuambia anaenda kanisani kwa ajili ya maombi.
Mimi kwanza hata namshangaa sana kwanza, hana aibu kabisa. Hana aibu. Yaani after hiyo yote bado anaweka maombi ndani.
Kwa hivyo hakukuambia kwamba anaenda kanisani akitoka jana?
Aibu gani? Aibu gani?
After hizo vitu zote ambazo umenipitishia bado unaongelelea maombi.
Vitu gani tena jamani? Ah, mke wangu jamani, vitu gani?
Kusema ukweli huyu mtu simtambui tena mimi. Huyu hata sijui ni nani ako mbele zangu huyu.
Hapana.
Sijui kama huyu ni yeye bwana nilioa huyu.
Hapana, acha kuongeza maneno mke wangu. Kwa hivyo wajua mimi nakupenda.
Maneno gani?
Wewe nyamaza kwanza, unasema nini hapa?
Wewe usininyamazishe. Maneno gani na
Bado unaweza ongea?
Kwanza wewe ni nani?
Mbona unajifanya hujui kitu inaendelea?
Mbona una pretend?
Mbona unajifanya hujui kitu inaendelea?
Wewe ni nani? Kwanza wewe ni nani? Sijai kuona. Acha kuongelea nikiongea na mke wangu.
I'm the
Hizi vitu after nimekuonyesha jana ulisema nini?
Hapana, hapa hapo amedanganya. Mimi siko hapo.
Huyo si wewe.
Ah, huyo si mimi. Mimi jana nilikuwa kanisani.
Baba Polisi, sura yako hii. Hii.
Ah, hapana. Hawa amebadilisha sura basi. Ah, huyo si mimi. Mimi nilikuwa kanisa.
Unaona?
Aki mke wangu, nilikwambia vipi?
Huyu basi ako na wazimu.
Nilikwambia vipi? Pete hii ilituunganisha mimi na wewe.
Sijui shetani gani, pete gani?
Pete hii
Hata ona mimi sina pete yoyote mimi.
Kwani unataka kuniacha tena jamani? Hii ndoa iliunganishwa na Mwenyezi Mungu.
Ndoa gani?
Mbona unaniacha?
Ndoa gani unaongelelea? Wakati unaenda kulala hapo na wasichana wa kanisa unafikiria hii ndoa?
Wasichana wa kanisa?
Unaifikiria?
Hapana, sikufanya kitu kama hiyo. Ah, mke wangu wewe unajua miaka 20 tukiwa na wewe, mbona waniacha?
Pastor, mimi kidogo nitakukatiza pastor.
Weni
Sio vizuri kuambia bibi yako uongo kwa sababu sisi wote pale tulikuwa mashahidi na tuliona kitu kilifanyika. Kwa nini usifikiri hapa uko na bibi yako peke yake ama unaongea na bibi yako peke yake? Mary alikuwa pale, Omondi alikuwa pale. Si kwa ubaya, sisemi kwa ubaya, lakini sio vizuri wewe kama muumini wa Mungu kudanganya mbele ya sisi mashahidi.
Tulikuwepo.
Tuko mpaka na video.
hata evidence iko na bado
Mbona udanganye? Mbona udanganye?
Danganya kuna evidence bado.
Unajua kidanganya inanikasirisha zaidi. Mbona udanganye?
Kwanza wewe mzee wewe.
Hapana, kanisa yangu.
Achana na usipigane naye.
Kanisa yangu.
Mzee wewe.
Kanisa yangu yenye nimetengeneza. Unajua pale nimetoka kanisa yangu.
Ah, bro, usipigane. Usipigane bro.
Mzee, huna heshima kwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Kwa heshima ya bibi yako, kwa heshima ya bibi yako. Kwa heshima tu ya bibi yako.
Hauna heshima.
Hadi unafaa upigwe wewe.
Bibi yako.
Unafaa upigwe.
Wewe unafaa wewe.
Achana naye, usipigane naye. Pastor, unajua pastor, sio vizuri, unajua unakasirisha watu ukiongea mbele ya watu uongo.
Huyu hana heshima kwa
Na watu walikuwa pale kila mtu hapa, hata mpaka huyu mtoto alikuona pale alikuwa.
Mpaka mtoto wangu.
So haitakuwa vizuri ukidanganya bibi yako mbele.
Ukisema mambo na aibu.
Ah, achana naye, achana naye, achana naye. Achana naye, achana naye, usipigane naye.
Uliangalia mtoto wangu jana? Uliona vile mtoto wangu jana alikuwa anakaa? Bi Pastor, uliona vile alikuwa anakaa? Unajua kile alikuwa anafanya jana?
mimi hadi
Haujui. Hawa wakiwa kwa kitanda yangu. Mtoto wangu alikuwa anaosha manguo zote. Mpaka carpet, vyombo, sufuria, mtoto wangu.
Amevaa nguo zimeraruka.
Asubuhi alikunywa chai peke yake.
after kila kitu ambayo tumepitia na wewe hizo miaka zote tumesimama na wewe.
Alafu uko hapa unasema heshima ya bibi yako.
Gai.
Wewe uko na bibi?
Achana naye, usipigane naye, usipigane naye.
Mimi nina mke.
Unasema uko na bibi?
Waona nini hii?
Ili nini ako nayo iko wapi?
Kwa hivyo
Bro, heshima, usipigane.
Wewe hata hukufanya ndoa wewe, au kufanya ndoa.
unataka kuchukua bibi yangu wewe.
Wewe unajiheshimu.
Wewe unajiheshimu.
Wewe nyamaza.
Unajiheshimu.
Jiheshimu wewe mwenyewe.
Wewe nilikwambia unyamaze.
Usinyamazishe hadi mimi.
Wachana na Mary, wachana na Mary.
Unyamazisha kaa nani? Una ujue.
Achana naye, usipigane naye.
Tulia. Wewe leo niko na wewe leo.
After hizo miaka zote tumepitia na wewe, nimesimama na wewe, mimi najinyima hivi ili familia yetu isimame, lakini
Hapana, lakini
Ulaaniwe wewe. Wewe ulaaniwe kabisa.
naishindwa katika jina la Yesu.
Haitashindwa.
Huyu ni mke wangu na
Nini shindwe?
Haitashindwa.
tutaachana.
mke wako kitu gani? Mke wako
Aki mke wangu tafadhali usiniache. Kwa hivyo heri sasa nikwambie ukweli.
Hapana, ashajua ukweli.
mi ukweli nishaujua na umekataa. The fact that umekataa hata kusema ukweli saa hii na tuko hapa, hakuna ukweli ingine nahitaji. Hakuna kitu ingine tunaongea na wewe.
Kwa hivyo umeamua kuniacha. Wataka kuniacha sasa kanisa hii tutaongoza.
Wewe ndio ulianza kuondoka, wewe ndio ulianza kutoka.
Kanisa gani?
Wewe ndio ulianza kutoka.
Kanisa gani? Unasema kanisa?
Usimpige, heshima tu bro.
Kanisa gani?
Heshima tu bro, usipigane naye.
Kwa hivyo wewe wasema nini?
Kanisa gani?
Hehe.
Kanisa ni yako ama ni yangu?
Wewe hata wajua hata kuhubiri.
Pigana naye.
Kanisa hapana, mimi sikubarikiwa na kuhubiri, nilipatiwa virtue ya kuprovide.
Wewe wajua kuhubiri. Una provide nani? Juu bibi yako akiwa na Ehe.
Kanisa ilikuwa na mabati. Eh?
Ehe.
Mlikuwa mnachoma pale hivyo kila saa ni kitambaa ukihubiri.
Ha ha ha.
Nikafanya nini? Nikaweka ceiling, mawe.
Hey. Ehe. Wewe kwa hivyo wewe sasa hivi wewe wajua unajua kuprovide sasa.
Ulikuwa wapi? Sasa ulikuwa umenyenyekea. Asante pastor haya. Asante pastor.
Oh, huyu jamaa anamea sahi.
Hey.
Achana, achana yeye, achana yeye bro.
Unamea?
Achana yeye. Ah bro, usipigane.
Unajua kuprovide.
Ah bro, achana yeye.
Unamea sahi? Sasa unaweza leta sauti.
Bro, heshima.
Wewe unaweza ongea sahi.
Bro, tafadhali.
Kwa heshima ya bibi yako.
Tafadhali bro.
Hata wewe nimekurumia juu bibi yangu ako hapa. Ningekuua.
Unasikia vile
Wewe uko na nini?
Kwa sababu sasa hivi ninasema hivi.
Usinyamaze.
Hata uongopi Mungu hata
Viatu.
Na nyamaza nini?
kidogo.
Viatu sasa hazijaisha.
Na nyamaza nini?
Nimekupatia kifunguo, nilikupatia gari.
Gari gani?
Prado.
Wewe unajua, wewe unaijua bei kweli?
Ile nyeusi pale ya black.
Hiyo wewe unajua ilitoka wapi?
Wewe unajua bei, mimi mwenyewe nilinunua nikakuletea. Bipasta unafahamu hiyo? Hiyo gari yenye unaingia kama passenger.
Nimekuwa hapa tangu kanisa hii ikiwa mabati.
Thank you.
Wacha karibia mke wangu kwanza wewe.
Nimekuwa hapa.
Mke wewe una mke?
Wewe na wewe kaa chini.
Usipigane na yeye.
Wewe una mke? Huyu ana mke.
Mke wako kitu gani?
Ah, usipigane naye bro. Wacha, usipigane na yeye.
Aki babe.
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 Aki.
Bado unaweza sema babe? Lazima niingilie, lazima niongee. Niko na
Kwanza songa karibu na mke wangu.
Wewe niondokee.
huyu anaweza nijua huyu.
Songa karibu na mke wangu. Kwanza nimekwambia wewe rudi penye ulitoka. Hiyo kanisa ukitaka tuone kama utaichukua.
Nikirudi narudi na mali yangu yote.
Tuone ya chukua, tuone.
Heri hiyo kanisa nibomoe ama
Hasi tuone.
Hata utasimamaje mbele ya watu wahubirie?
nitengene.
Utasimamaje?
Unatoa wapi nguvu ya kusimama mbele ya watu?
Hii ni wito wa Mwenyezi Mungu.
Wito gani?
Unasimamia Mungu mgani?
Ha.
Hata uongopi Mungu kabisa.
Kwa hivyo umenigeuka.
Ulaaniwe, upigwe radi, upigwe radi leo.
Huyo hadi ashalaniwa.
Kwa hivyo umenigeuka.
Wewe hata aibu kidogo hivi hauna.
Hauna.
Hauna kabisa.
Na ndo kwa maana kanisa nashindwangwa kwa nini kanisa yangu iendelee.
Wewe mimi
Aiendelee juu ni wewe. Ni wewe.
Wanawake wenye udaku kama hawa.
itaendeleaje kama wewe mwenyewe ndio
Ona sasa anaharibu familia yangu.
Isharibika. Uliharibu wewe mwenyewe.
Pastor, sasa wewe una blame nani aliharibu familia yako?
Na blame Mary.
Ona huyu mwanaume.
Nasikia naitwa Mary.
Kwa hivyo saa hizi umjui hata anaitwa Mary.
Ndio najua sasa anaitwa Mary.
Si unajua anaitwa Mary?
Na kwanza kitu inanishtua kwanza jina Mary, hii jina kwanza ni jina ya muhimu sana katika Biblia. Mary mwenyewe alikuwa mama wa Yesu.
Wacha kujifanya unahubiri hapa.
Mary.
Unahubiri nini? Unajifanya sasa wewe ndo pastor.
Haya.
Wacha usipigane naye, usipigane naye.
Unanisukuma.
Wacha nibembeleze huyu ati anaitwa pastor.
Bro, usipigane naye. Ah, sawa.
Wewe ni pastor mgani wewe?
Ati Pastor James.
Huyu ni Pastor James. Huyu alitoa wapi jina pastor?
Haya.
Alitoa wapi jina pastor?
Achana naye, usipigane naye.
Hebu muulize. Hata mimi sijui sasa nani alikuita. Sijui kama ni Mungu, sijui ni shetani.
Ni shetani.
Hapana, hapana.
Hadi hiyo kanisa naishuku
Sijui.
Huu wito ni wa Mungu jamani.
kabisa.
Msiniingilie mambo ya shetani.
Mimi nimejieka hivi nikajiheshimu.
Wewe mwenyewe shetani wewe.
Mimi mwenyewe nimesaidia kuomba na kuponya magonjwa.
Nikaweka familia yetu vizuri, lakini wewe ni aibu tu unanitia.
Hapana akibu.
No wonder hata wamama wengine
Usikuwe hivyo mke wangu.
Wagonjwa unawaambia
hawanisikizangi kwa sababu kama hii imejitokeza ni wangapi hizo miaka zote
Nakuomba tafadhali.
Ndio hiyo sasa.
umelala na wao?
Ni wangapi?
Ni wangapi?
Hawa watu wawili ndio wanaharibu.
Hapa.
hapana, pastor.
Kwa hivyo uli expect hizo miaka zote ukae kwa giza usijulikane.
Au si? Hapana, hakuna giza. Huu ni mwanga wa Kristo.
Bro, tulia tu.
Na hawa wawili ninataka watoke katika ndoa yetu.
Tulia tu, achana tu naye. Tulia tu.
Nani atoke?
Hawa watu wawili.
Mimi nimefunga masikio hizo miaka zote ndio boma yetu isimame. Wewe unajua kabisa nimekaa hivi bila kusikiza fununu zozote, lakini wewe siku zako zimefika.
So Pastor, hii makosa ilishafanyika na mke wako ndiye amefanya ni kutafute ukuja hapa, alikuwa anataka kuzungumza na wewe kwa sababu anasema jana akitaka kuzungumza na wewe uliondoka, hukutoka, hukumpea nafasi ya kuzungumza na yeye, na hii maneno ilishafanyika tayari. Mimi nilikuwa naomba ungeelewana na hawa watu kwa mazungumzo tu kuliko vitu za kupigana tafadhali.
Hakuna kuelewana.
Kuelewana ningeelewana, lakini shida ni kuingiza bibi yangu na kutaka kuharibu nyumba yangu.
Mbona hutaki ajue?
Anajua nini?
Mbona hutaki ajue?
Nani ameharibu nyumba yako?
Anajua nini?
Sio ndio umeharibu nyumba yako?
Wewe ndio umeharibu boma yako.
Hapana kitu kama hiyo.
Watoto wako.
Jana hata nilimwambia ninaenda kanisani.
Sasa hii wakipatana na hiyo video
Hiyo video najua mmeongeza vitu. Juu mimi video ambayo na ninajua nikiwa ninahubiri.
Nini?
Kwanza tulikuwa tunahubiri kuhusu mwanamke Samaria, yule ambaye alikutana na Yesu.
Unahubiri kwa kitanda mkiwa uchi.
kitanda uchi.
Uchi.
Pastor, jana tukiongea na wewe pale kwa boma ya Omondi, nyinyi wenyewe mlikuja mkakubali kwamba mko kwa mahusiano na Sandra, lakini tukikupata mara ya kwanza ulisema kwamba ulikuwa umepeleka maombi, si ndio?
Ndio.
Usisahau hiyo kitu. Kwa hivyo nyinyi mko kwa mahusiano na Sandra, sema tu mbele ya mke wako ajue.
Kwa hivyo kwa heshima na kwa ile imani ninayo, naweza sema, naweza omba tu mke wangu, tafadhali nisamehe kama ilikuwa imefanyika. Na kosa kila mtu anafanya.
Kwa hivyo sasa ilifanyika, umekubali ilifanyika.
Uliona nini kwa
Nimekubali nilifanya kosa, na mtu akifanya kosa anaomba asamehewe. Kwa hivyo mke wangu, naomba tu nisamehe, usiharibu nyumba yetu. Kumbuka pale
Nyumba uliharibu mwenyewe. Nyumba ambayo imenichukua miaka 20 kujenga, wewe mwenyewe umeibomoa na siku moja umeibomoa. Hakuna msamaha.
hata Yesu alibomoa hekalu na siku 3 na alipoijenga.
na siku moja, wacha mambo na hekalu na siku tatu.
Yesu alibomoa lakini anaweza jenga.
Hadi mambo ya Yesu inaingilia wapi hapa saa hii?
Hey.
At this point mambo wewe bado unaendelea kuhubiri vitu zenye make sense hapa.
Wewe hata uongopi kiboko ya Mungu wewe.
Si radi takupiga ukisimama tu hivi.
Wewe kwanza, wewe kwanza nyamaza.
Wewe usiniambie wewe kwanza.
Kwanza hii ni pepo gani sijawahi ona?
Ibilisi, nimekuja kukufungua.
Wewe ndio pepo mwenyewe, wewe ndio pepo.
Shindwe pepo nyeusi hii. Hii ni nani huyu? Uliona nini kwa huyu mzee?
Badala ya kupeleka watu mbinguni unawapeleka bedroom.
Hapana. Nimekasirika, hapana. Kwa hivyo huyu hapa asiharibu nyumba yetu yake bibi yangu.
Daktari.
Tafadhali mke.
Wewe mwenyewe usijaribu
Nakuomba.
Ya simama.
kuniguza. Usijaribu.
Simama, unapiga magoti.
Utanipaka huyu.
Simama, unapiga magoti hapa, unataka kumuoa ama umeolewa?
Haki, nakuomba mke wangu. Hawa wanataka kuharibu nyumba yetu. Yesu mwenyewe alijenga hii nyumba, tutajenga tafadhali.
Niondokee. Niondoleeni huyu mtu hapa tafadhali. Tafadhali niondoleeni huyu mtu hapa.
Wacha nisimame na huyu mtu. Yaani uchungu yenye nimekuwa wewe.
Usipigane naye, usipigane naye bro. Usipigane naye.
Lakini sasa pia mimi nimekasirika kwa sababu anataka kuharibu nyumba yangu na tena kunikasirisha tena. Anasema anataka kuninyang'anya vitu, aninyang'anye kanisa, aninyang'anye gari. Yeye anajua hizo vitu nilinunua.
Kanisa yenyewe unafanyia nini? Wewe unajua kanisa ni ya kazi gani?
Haikusaidii hadi.
Kanisa ni ya kazi gani?
Unasema mbona ati kanisa?
Hawa
Wewe unadhani kanisa ni
Nataka
watumishi wa Mungu.
biashara?
kukunyang'anya kanisa, nataka kunyang'anya gari.
Achana tunaye bro. Achana tunaye, usipigane naye.
Unajua kanisa ni ya kazi gani?
Kanisa ni ya kuhubiri na kuleta watu pamoja.
Kuchagua kondoo, ubiri kitu gani?
Wewe umegeuza kanisa ya Mungu kukuwa brothel.
Kondoo gani?
That is what you have done.
Oh, aki please, aki usiniambie hivyo tafadhali.
That is what you have done. No, leave me alone.
Tafadhali.
Niondoke.
Tulipowekwa pamoja katika hii ndoa, tuliwekwa tuhubiri neno la Mungu.
Imeisha, ndoa yangu ishaharibu, nataka ndoa yenyewe iendelee.
Hata Mungu ameruhusu ndoa iishe kama adultery is involved. So leave me alone.
Ah, no, please. Don't say that, my love.
Niondoke.
Don't say that.
Niondoke. Niondoke.
You are the woman I chose in my life.
Siamini mtu mgani hii?
Oh, what about Sandra?
Una hata nguvu ya kuongea na mke wako muone.
Hata una adabu. Sandra mwenyewe hebu akuje hapa pia yeye aje. Tuone utasemaje akiwa hapa.
Wewe hadi sioni akikuja sasa.
Kutoka jana amezungumza na Sandra, pastor.
Sandra, mimi nilipotoka kwa ile nyumba, hata sijui Sandra mwenyewe alienda wapi.
Na hamkuja mjamzungumza.
Fanya.
Hata sijamuona.
Hii anajifanya hii.
Hata sijamuona.
Unajua mlikuwa na yeye, si ndio?
Pretender.
Mimi nilikuwa kanisani.
Ako wapi?
Hadi hakukuja kwangu.
Ako wapi? Ako wapi?
Mimi nilikuwa kanisani.
Kanisani wapi?
Mimi nilikuwa kanisani.
Mlikuwa naye kanisani, si ndio?
Kwanza mimi nilikuwa kanisani.
Unataka kujifanya hapa saa hii. Ongea na mimi ukiwa chini, ongea na mimi ukiwa piga magoti, ongea na mimi.
Mimi nilikuwa kanisani.
Wapi?
Nasema nilikuwa kanisani.
Na yeye akiwa mkifanya nini kanisani?
Nasema nilikuwa kanisani.
Wewe leo utajua, utanijua leo.
Huyu hata anahitaji kuuliwa huyu, si mtu wa kukata na watu.
Nasema nilikuwa kanisani.
Wewe utanijua leo.
Mimi nasema nilikuwa kanisani.
Ulikuwa kanisani kufanya nini?
So pastor, uko tayari kurudisha vitu za kijana kwa sababu anasema anataka vitu zake ambazo amefanya naye.
Lazima urudishe.
Vitu gani kwanza?
Sasa bado anakuaminia
Eh?
Anataka uwanja,
Eh?
kanisa, kanisa yenyewe atasimamaje
anasema kwamba uwanja ndiye alinunua.
Ati nini?
mbele ya watu?
Uwanja.
Eh.
Uwanja ni ya serikali.
Ati nini?
Uwanja ni ya serikali.
Huyu anajua.
Uwanja ni ya serikali.
Na hii
Huyu anajua kile anaongelea.
Sio Omondi alinunua hiyo uwanja.
sio Mondi, hii serikali hata
Wakati tukisaini na wewe tukipiga picha pale hivyo, watu
niko na signature ya NGO.
Na kujenga hiyo kanisa.
Kanisa.
Huyu sijui ni
Huyu ni
Kanisa ni watumishi, watumishi ndio walichanga.
huyu shetani hii. Bado unaweza ongea hivyo?
Watumishi ndio walichanga.
Watumishi ndio walichanga.
Achana na yeye.
Wacha nimalize. Wacha nimalizane na huyu mzee.
Kwanza alisema kwanza kitu inanishtua, alisema alipata hapo kama kanisa ni ya mabati.
Tafadhali acha nimalizane na yeye.
Sasa kanisa ni gorofa.
Nani alitengeneza?
Ni watumishi.
Nani ni nani? Nani alitengeneza hiyo gorofa?
Wewe uko na pesa ya kufikisha hiyo
hiyo kanisa.
Ni nani alitengeneza hiyo gorofa?
kanisa kama ghorofa.
Ni watumishi wa Mungu.
Watumishi, nani alitoa pesa? Ni nani?
Kwa hivyo unataka kusema hiyo kanisa ni yako?
Nani alitoa hiyo pesa? Ni yangu. Na ni yangu na lazima ndaibomoa, heri nitengeneze orphanage.
Ah.
Unacheka, unacheka.
Sasa umekaa
Unacheka na mimi na huzuni. Unajifanya hapa saa hii. Mimi ndakumaliza leo.
unapea Mungu, upee Mungu kisha uchukue.
Leo ndakumaliza wewe. Unijui leo, unijui.
Unapea Mungu kisha uchukue.
Heri nichukue. Mungu hata anajua nimefanya uhakika. Heri nichukue.
Hiyo kwanza ni laana umepata kwenye nyumba.
Wewe ndio umelaaniwa mara mbili. Umelaaniwa wewe mwenyewe hata sijui nakuona kama nani.
Kitu ya kwanza unaweka mtumishi wa Mungu chini, unachafu.
Wewe hata si pastor. Lazima wacha nimalizane na huyu mtu.
Achana. Bro, tafadhali.
Wacha nimalizane na huyu.
Bro, tafadhali. Tafadhali bro, heshima.
Wewe anijua kweli huyu.
Kwa heshima tuachana tunaye. Acha tuzungumze bro, kuliko kupigana, acha tuzungumze. Pastor, amka tu pastor.
Kwanza wewe.
We.
Amka tu pastor.
Wewe penye tutapatana wewe.
Wewe hakuna penye tunapatana.
So pastor, ukianza kutishia mshirika wako hiyo sio kitu mzuri.
Ushalaniwa.
Hii
Niangalie.
Huyu si mshirika
maneno tunataka
Ati anasema ati nani?
wangu, huyu hata ndio nimemwona leo.
ni mshirika wako, usimtishie tafadhali.
Hao ndio nimemwona leo, huyu hata simjui.
Sasa unamruka.
Achana yeye.
Treasurer wetu, sasa unamruka.
Achana yeye bro.
Ukimtuma aende, sasa unamruka.
Achana. Achana yeye bro, achana yeye.
Anajisacrifice, anaacha bwanake nyumbani, anakuja kushiriki kwa kanisa. Vitu zote amekuwa akifanya, sasa unamruka.
Achana yeye. Tafadhali achana.
Wacha nimalizane na hii ibilisi.
Achana yeye.
Mshika hapa, wacha nimalizane na hii ibilisi.
Achana bro, tafadhali.
Hata ampige. Huyo anafaa kupigwa.
Wewe unafaa ufundishwe adabu.
Adabu gani?
Wewe mwenyewe una adabu na unaniambia nini?
Pastor, tafadhali acha kiburi. Pastor, acha kiburi tafadhali, kwa sababu makosa ilifanyika. Haina haja tulete kiburi. Acha tu tuongee tafadhali bro. Tulia tafadhali.
Siwezi tulia.
Tulia please. Pastor, huyu kijana amesema kwamba anataka vitu zenye ameinvest na wewe kwa kanisa. Kama uko tayari kurudisha, mwambie uko tayari kurudisha.
Na nilikwambia jana nataka leo.
Kwanza inaniuma sana.
Inakuma.
Unapigana na mtumishi, hiyo ni kama unapigana na Mungu.
Na naweza kupiga.
Na bado unajiita
Na bado naweza kupiga. Bado naweza mtumishi.
Mtumishi wa Mungu ako wapi?
Bado naweza acha nipigane na kondoo
Achana bro.
tani.
wako. Huwezi kupigana na huyu.
Bro, achana yeye. Achana, acha tu tuongee bro.
Wacha apigwe huyu, hata akili hana.
Acha apigwe, anafaa apigwe na haya.
Hata mwanamke Samaria alikuwa na wanaume wa 7.
Pastor.
Ukafanya nini?
Eh?
We ni mwanamke.
Lakini alisamehewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pia mimi
Sisi si Mwenyezi Mungu.
Oh, sisi ni Mungu tukusamee.
Mungu. Ona uju.
hata inasema samea mwenzako mara 7 70.
Oh, kwa hivyo unatenda usamehewe.
Hata Bible anajua, lakini kuitenda ndio ajui, ndio wana.
Wewe unatenda usamehewe, si ndio?
Pastor, kitu iko hapa tunataka tuzungumze na kitu tunataka tuongee nayo. Huyu kijana anataka vitu zake zirudi tafadhali. Hii maneno iache kwenda sana.
Nitapata je vitu zangu? Nataka vitu zangu.
Huyu ana kitu yote kanisani.
Ana kitu yote kabisa.
Kumalizana ndio kila kitu yote.
Usiseme hivyo tafadhali, unampea hasira. Tafadhali hatutaki maneno ikuwe na hasira hivi tafadhali. Ongea tu kama kuna kitu ako nayo rudishe.
Kwa hivyo akiamua ati ni yake, haikujie mwenyewe.
Nani leo nataka leo ulale na vitu zangu.
Tuone kama anaye.
Bro, tafadhali tulia.
Title deed nataka leo. Logbook nataka zote leo.
Na sasa unaniletea kiburi.
Nataka zote.
Eh?
Bro, tafadhali tulia.
Wacha nimalizane na hii ibilisi.
Bro, tafadhali. Wacha hasira.
Kwa hivyo hata nimefanya hivi sasa, hata nimekasirika. Hata huyu mwanamke nimekuachia.
Sasa unakasirikaje?
Umekasirika? Acha basi mimi nikasirika. Umekasirika.
Una
Tafadhali.
Unataka kujifanya umekasirika, wewe umekasirika kunishinda.
Bro, tafadhali.
Si ndio?
Mwanaume.
Huyu ni mwanaume mgani huyu?
Bro, tafadhali.
Huyu mwanamke nimekuachia, enda na yeye. Tuone kama atakusaidia.
So kwa hivyo umekataa bibi yako.
Mimi si kama wewe, unaniachia mwanamke.
Hata nimekataa sasa.
Umekataa bibi yako.
Kwa sababu ashaharibu ndoa. Mwanamke kabla nisikize mimi bwanake, anasikiza hawa ibilisi wawili.
Unaniita ibilisi.
Ndio hiyo. Unaita pia huyu ibilisi?
Unaita mwanamke wako ibilisi pastor, unakosa.
Unaita mwanamke ibilisi?
yaani wewe shetani
Mbona unaongea hivyo pastor?
Sijaita mwanamke wangu ibilisi. Hawa wawili ndio ibilisi.
Umemuita ibilisi.
You are a serpent.
Wanaharibu nyumba yangu kwa nini?
Una mwanaume.
unasema niende wapi? Mimi nishaiacha toka siku moja nikaenda nje. Sasa hii unataka kunirushe mimi?
Mara ngapi? Mara ngapi? Ile siku ukiniambia unaenda, sijui ulikuwa unasema sijui alikuwa anaitwa nani? Sijui sijui hata sijui hiyo jina ni gani.
Alafu
Ukaenda ukakaa huko siku 3, lakini mimi kwa ile heshima niliyokupa,
na mimi nilipokaa siku 3 nilirudi nyumbani. Kuna kesi yoyote ulisikia ama kusikia kitu?
sijui kama ilifichwa, lakini mimi kwa ile heshima mimi nilikuwa
Hautanigeuzia hii story ujue.
Imagine.
nakupenda.
Hautanigeuzia hii story.
Anakugeuzia huyu.
Magdalene, Be pastor, imagine.
Usinigeuzie hii story wewe. Na usifanye
Mimi nilikuwa nakupenda.
Natuma pesa.
nikuwekelee mkono na sijawahi kuwekelea.
Mimi ile mapenzi nilikupenda, nilikuwa na shikilia kila kitu.
Hakuna upendo hapo wakati ulikuwa
Lakini sasa wewe umeamua kusikiza hawa wawili ukaniacha.
wewe hata boma yenyewe uliniachia.
Unajua kwamba alipeleka mwanamke wangu Sarova. Ushaenda Sarova wewe?
Mimi mwenyewe wacha nikuambie, hata wacha Sarova. Mimi hata huyu kununua chakula kwa nyumba ni shida huyu. Kununua unajua school fees ni mimi, rent ni mimi, kila kitu. Wewe hata una adabu.
Usimpige. Usimpige.
Mpige.
Mimi ninakupa
Huyu anafaa apigwe.
Yaani
chakula ya Mwenyezi Mungu.
Chakula pesa yangu ndo unamlisha nayo mwanamke wako.
wewe hata heshima tena sina.
Huyu ni nani huyu?
Fanya aje director, kata tutafute Sandra tafadhali. Pastor, tafadhali.
Nonsense.